Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Gwiji maarufu wa soka Diego Maradona afariki dunia kwa mshtuko wa moyo akiwa na umri wa miaka 60. Huku makataa ya serikali ya Ethiopia dhidi ya majeshi ya Tigray kusalimu amri huko Mekelle yakiwadia, waziri mkuu aendelea kukataa wito wa kimataifa. Ikiwa ni siku ya kimataifa ya kuangamiza ukatili dhidi ya wanawake, imedhihiri kuwa wasichana na wanawake wamekuwa wakifanyiwa ukatili wa majumbani hasa wakati huu wa ugonjwa wa COVID-19. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Habari zilizotufikia muda si mrefu sana ni kuwa mmoja wa wachezaji kandanda maarufu zaidi katika muda wa miongo mitano iliyopita na mmoja wa nyota wakubwa katika michezo huo, Diego Maradona amefariki dunia. Mchezaji huyo raia wa Argentina alikuwa na umri wa miaka 60. Taarifa zinasema alipatwa na mshtuko wa moyo. Maradona aliongoza taifa lake na kushinda kombe la dunia mwaka 86 ambapo alipiga baadhi ya mabao maarufu zaidi ikiwemo alilopiga kwa mkono lijulikanalo maarufu kama Hand of God dhidi ya timu ya hapa Uingereza. Muda wote katika historia yake katika mchezo huu alisumbuliwa na matumizi ya dawa za kulevya na kisha baadaye hali mbaya ya afya. Mchezaji wa Brazil Pele ni mmoja waliotoa rambirambi zake. Pele ambaye pia ni mmoja wa wachezaji maarufu amesema anasikitika kupoteza rafiki kwa hali hii. Na kuzungumza zaidi basi kumhusu Maradona, tunaungana sasa na mwandishi wetu wa BBC Wazir Khamsin ambaye ametangaza michezo kwa muda mrefu akiwa mashariki mwa London. Wazir, habari hizi bila shaka ni za kusikitisha sana. Maradona hasa atakumbukwa kwa lipi?
Kama ulivyozungumza Zuhura, kwanza atakumbukwa zaidi kwa ile robo fainali na timu ya England ambao kulikuwa kuna hiyo hand of God, mkono wa Mungu ambao umeutaja, lakini pia kulikuwa kuna goli la karne ambalo Maradona alifunga. Maradona alikuwa ni legendari, veterani, mchezaji ambaye akikaa kwenye gamba ama akifanya gusagusa, basi inakuwa kweli wachezaji wa ile timu pinzani wanakuwa wanahangaika, anaohangaisha kweli. Lakini niwakumbushe kwamba Zuhura, mwaka 87 Maradona alivyokuwa anachezea timu ya Napoli, ndio mara ya kwanza timu ya Napoli nchini Italia kuchukua ubingwa wa ligi ya Serie A wakati Maradona anaingia katika ile timu. Kwa hivyo alikuwa ni mchezaji mahiri, lakini pia vile vile alikuwa ni mchezaji ambaye anakwenda akikaa katika timu anaimarisha ile timu na anainua vipaji katika ile timu na anainua sifa ya ile timu.
Waziri, baadhi wanasema alikuwa ni mchezaji wa kusifiwa na pia wa kukemewa. Kwa nini ana hizo sifa mbili?
Wa kukemewa bila shaka, Zuhura, England hatakuwa maarufu kwa sababu yeye kwa ile robo fainali ndio England walitoka kwenye kombe la dunia, na wao Maradona wakaenda hadi fainali, wakati huo wakicheza na timu ya Ujerumani Magharibi, kabla Ujerumani haijaungana. Maradona timu ya Argentina ikashinda kwa magoli 3-2. Lakini ukumbuke katika hiyo Estadio Azteca wakati huo Mexico City, na Maradona mwenyewe pia wanazungumzia mambo mengi, kwa sababu pia haya masala ya mihadarati kwa bahati mbaya yalianza wakati bado anacheza mpira, wakati akiwa bado kijana mdogo. Wengine wanasema pengine ilianzia Italia, wengine wanasema pengine ilianzia wakati anacheza na Barcelona. Lakini kwa muhimu ni kwamba ilimuharibia sifa sana na ikamuharibia hata uchezaji wake wa mpira yeye mwenyewe.
Kwa kifupi tu, nadhani kwa kizazi cha sasa kuna washambulizi ambao wanaweza kufikiriwa kuwa katika kiwango hicho cha enzi za Maradona.
Si rahisi, si rahisi. Maradona, enzi za kina Maradona, enzi za kina Pele, ulikuwa ni wachezaji kweli, na ndio maana Maradona jezi yake ukikumbuka Napoli mwaka 2000, jezi nambari 10 waliiondoa kabisa ili kumkumbuka na kumuenzi Maradona. Maradona alipewa jina la El Pibe de Oro, jina la Golden Boy ambalo limekaa na yeye hadi leo. Lakini wachezaji wanakuja, vipaji viko kwa wingi, pengine tutaona katika miaka inayokuja, lakini kufikia sasa sifa yao yeye na Pele haijawahi mtu mwingine yoyote kuwapiku.
Shukran sana. Ni mwenzetu huyo Wazir Khamsin ambaye na yeye binafsi huwa anadunda dunda viwanjani.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Familia mwanaharakati wa haki za wanawake wa Saudia aliye gerezani Loujain Al-Hathloul imesema kesi yake imehamishiwa kwenye mahakama inayoshughulikia washukiwa wa ugaidi, kesi yake iliyoanza upya huko Riyadh. Loujain Al-Hathloul amekuwa kizuizini kwa takriban miaka 2.5. Mwezi uliopita alianza mgomo wa kula kupinga hali aliyokuwa nayo gerezani. Familia yake imesema alionekana dhaifu huku mwili wake ukitetemeka, lakini alifanikiwa kusoma kurasa 4 za utetezi wake. Mapendekezo ya tuzo za Grammy za mwaka 2021 zimetangazwa. Beyonce ameongoza kwa kupendekezwa katika nafasi 9 na kumfanya awe mtu wa pili katika historia ya Grammy kupendekezwa mara nyingi kiasi hicho. Msanii wa Nigeria Burna Boy na Wizkid ni miongoni ambao majina yao yamependekezwa pia. Tuzo hizo za Grammy za 63 zitafanyika Los Angeles tarehe 31 Januari na mwenyeji atakuwa mchekeshaji wa Afrika Kusini Trevor Noah. Mjasiriamali wa masuala ya teknolojia Elon Musk amempiku muasisi wa Microsoft Bill Gates kuwa mtu wa pili kwa utajiri duniani. Thamani yake imeongezeka kwa dola za Kimarekani bilioni 128 baada ya hisa katika kampuni yake ya magari Tesla kuimarika. Mwanzilishi wa Amazon pekee Jeff Bezos ni tajiri zaidi kulingana na orodha ya mabilionea wa Bloomberg. Wakenya wasiopungua 10 wamekamatwa na kusafirishwa hadi nchi jirani ya Ethiopia, huku hali ya wasiwasi katika eneo la mpaka wa nchi hizo mbili ikizidi. Wakazi wa mji wa Moyale nchini Kenya wanasema vijana hao walizuiliwa na wanajeshi wa Ethiopia. Wanajeshi waliwalaumu vijana hao kwa kusema wanakipendelea kikundi kinachofahamika kama OLF Shane ambacho kimelaumiwa kwa mashambulio kadhaa na mauaji katika maeneo ya magharibi na kusini mwa Ethiopia. Mwandishi wa BBC Emmanuel Igunza ana maelezo zaidi kutoka Nairobi.
Kila uchao wakimbizi wengi zaidi hufika hapa katika eneo la mpakani la Hamdayet. Wamevuka milima na mabonde wakitoroka Ethiopia kuyaokoa maisha yao kutokana na mapigano makali. Katika kipindi cha wiki tatu tu, idadi ya wakimbizi hapa imefika zaidi ya 45,000. Mwezi mmoja uliopita, watu hawa walikuwa nyumbani kwao wakiendelea na shughuli za kawaida, lakini vita viliopata ghafla bin vu, ambako mapigano makali yamezuka kati ya vikosi vya serikali na vile vinavyounga mkono chama tawala katika jimbo hilo la TPLF.
We never expected to be refugee.
Hatukutazamia kuwa wakimbizi, hatukutazamia kuyaona makao ya aina hii, hatukutazamia haya, kwa kuwa kila mtu alikuwa salama. Tuliendelea kila mmoja akijaribu kusaidia familia, kila mmoja anafanya kazi, kila mtu anasoma, baadhi wanafanya kazi wakiisaidia familia. Hatukutazamia kuwa wakimbizi, hatukutazamia. Ninaweza kukuambia hayo kwa 100%.
Expected. I can tell you for sure, 100%.
Wengi wa wale ambao wamefika hapa ni kina mama na watoto, maelfu ya watu waliotoroka bila chochote. Lakini hata hapa chakula, maji na dawa kwa wagonjwa hazitoshi na italazimu wapelekwe katika kambi kubwa zaidi iliyotengwa na serikali ya Sudan.
Tuna changamoto hasa ni kuhusiana na kuwahamisha wakimbizi. Utaratibu wenyewe namaanisha safari inachukua zaidi ya saa 15 kutoka kituo hiki cha kupokea hadi kambi ya Umrakuba katika jimbo la Gedaref. Kwa hiyo ni kazi kubwa tunayoifanya.
Mashirika ya kutoa misaada yanatarajia kuwa idadi ya wakimbizi hapa itaongezeka hata zaidi baada ya kukamilika kwa makataa ya saa 72 zilizotolewa na Waziri Mkuu Abiy Ahmed kwa wapiganaji wa TPLF kujisalimisha. Mapigano haya yalianza tarehe 4 mwezi Novemba baada ya vikosi vya TPLF kuvamia kambi moja ya kijeshi katika jimbo la Tigray, na hadi sasa pande zote mbili zimekataa kufanya majadiliano ya kuleta amani. Ni suala ambalo limeitia jamii ya kimataifa wasiwasi mkubwa.
The highly aggressive rhetoric
Kutokana na yanayosemwa, tuna wasiwasi mno juu ya hatma ya raia kutoka pande zote. Haya ndiyo matamshi ambayo yanatia wasiwasi na yanaweza kusababisha hali ya kukiukwa kwa sheria za kimataifa za masuala ya kibinadamu.
will lead to further violations of international humanitarian law.
Ni hofu ambayo wakimbizi hawa wanatambua fika iwapo makubaliano hayataafikiwa haraka, ari ya kurejea nyumbani kwao hivi karibuni itakuwa ni ndoto tu. Emmanuel Igunza, BBC.
Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Leo ni siku ya kimataifa ya kuangamiza ukatili dhidi ya wanawake. Shirika la UNICEF na la wanawake la Umoja wa Mataifa limeiambia BBC kwamba wasichana na wanawake wamekuwa wakifanyiwa ukatili wa majumbani tangu kutokea ugonjwa wa COVID-19. Katika kila kipindi cha miezi mitatu cha watu kutakiwa wasalie nyumbani, inakisiwa kwamba wanawake zaidi ya milioni 15 kote duniani wamekuwa wakikabiliwa na ukatili wa majumbani. Shinikizo za kiuchumi, huduma zao za utunzaji nyumbani na pia kukosa elimu imemaanisha kuwa mara nyingi wasichana ndio wanakabiliwa zaidi na ukatili nyumbani. Beryl Wambani anatueleza zaidi.
Jina langu ni Ann na nina umri wa miaka 19.
My name is Anne and I am 19 years old.
Nina mvulana mdogo na ninaishi na wazazi wangu, kaka na dada zangu.
I have a son and I live with my parents, brothers and sisters.
Sote tunaishi kwenye kibanda chenye chumba kimoja.
We share a one-room shack in a township in South Africa.
Baba yangu alikuwa akifanya kazi za hapa na pale, lakini tangu kutokea ugonjwa wa COVID-19 hakupata ajira yoyote.
My father used to do odd jobs, but since the COVID-19 pandemic, he hasn't had any work. He ended up borrowing money from loan sharks and got into debt.
Akaishia kukopa pesa kutoka kwa wakopeshaji wala riba, hivyo akaingia kwenye madeni.
With the lockdown, the entire family had to spend every day stuck together at home.
Wakati wa watu akitakiwa kusalia nyumbani, familia nzima huwa pamoja kila siku nyumbani.
In the first few months of the pandemic, my dad would get drunk and hit me, my mum, and sister.
Miezi michache ya kwanza baba yangu hulewa na kutupiga mimi, pia mama na dada yangu.
Tumebadilisha jina la Ann na tumetumia sauti ya mwigizaji kuelezea maelezo yake. Yeye ni mmoja kati ya wanawake wanaokisiwa kuwa zaidi ya milioni 15 duniani kote ambao wamekuwa wakifanyiwa ukatili wa majumbani katika kila miezi mitatu ya watu kutakiwa wasalie nyumbani. Hii ni kwa mujibu wa shirika la UNICEF na la wanawake katika Umoja wa Mataifa. Wamesema kumekuwa na ongezeko la asilimia 40 ya matukio ya ukatili wa majumbani katika baadhi ya nchi wakati wa janga la korona.
Tumo katika hatari ya kupoteza kizazi cha wasichana na wanawake na kurejea nyuma kwa angalau mwongo mmoja wa maendeleo ambayo tumeyapata kuhusu usawa wa jinsia. Wasichana hawarejei shuleni na tunajua kuwa wanawake vijana wamepoteza ajira zao na hawajarejea katika mazingira ya kazi, na pia wao ndio walezi wakuu. Hivyo nafikiri ni hatari kweli.
Lakini hali hii ya utumiaji nguvu majumbani haiko kwa wanawake maskini tu. Cindy Bishop ni mjumbe wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya wanawake na ni mrembo mkuu kutoka Thailand.
Violence comes in many, many forms. Emotional violence,
Utumiaji nguvu hufanywa kwa namna nyingi, unajua kutotunzwa pia.
neglect as well. And so just looking back, yes, there's been multiple times where I've seen, I've experienced it.
Hivyo ukirudi nyuma, ndiyo, kuna wakati mwingi ambao nimeshuhudia na nimepitia. Ilinibidi kumpaka rafiki yangu aina ya kipodozi kwenye miguu yake ili kuficha majeraha yake kabla ya tamasha za mitindo kuanza.
I've had to put foundation on my friend's legs to cover up bruises before we did fashion shows. We're only talking to our girls.
Tunazungumzia kuhusu wasichana wetu.
We're telling them to protect themselves.
Tunawaambia wajilinde, wajifunike vizuri na kuepuka kuwa katika maeneo ambayo unajikuta uko msichana peke yako.
We're telling them to cover themselves up. Don't get into these situations where you're the only girl. We are not talking to our boys about respect and consent and things like that.
Lakini hatuwaambii wavulana kuhusu vitu kama heshima na idhini na mambo kama hayo.
Hivi sasa Ann anapatiwa msaada kutoka shirika la hisani nchini Afrika Kusini baada ya kuona bango lenye namba ya simu yao ya kuomba msaada na namba ya mtandao wa WhatsApp.
It used to be really bad at home.
Hali ilikuwa mbaya sana nyumbani, lakini sasa baba yangu anapata msaada, hali ya familia yetu inatengenea, na mimi pia napata msaada ili niweze kuendelea na masomo yangu.
But now that my dad is getting help, things are improving for the family. And I'm also getting help so I can continue with my studies.
Ann anasema anatumainia kuwa askari zimamoto na kumfunza mtoto wake wa kiume jinsi ya kuwa na heshima na adabu ya kuwatendea mema wanawake. Beryl Wambani, BBC.
Chama cha upinzani nchini Tanzania Chadema kimeingia katika dhoruba ya kisiasa kufuatia uamuzi wa baadhi ya viongozi na wanachama wanawake wa chama hicho kukubali uteuzi wa na kisha kula kiapo cha kuwa wabunge wa viti maalum. Uongozi wa Chadema kupitia ofisi ya katibu mkuu unasema hauna habari ya uteuzi huo. Hatua hiyo imezusha maswali kwa wengi wanaofuatilia siasa za Tanzania, ikiwemo wafuasi wa upinzani na hata wasiokuwa wafuasi. Wabunge 19 waliapishwa jana mjini Dodoma na spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai. Leo katibu mkuu wa Chadema John Mnyika amezungumza na waandishi wa habari na kusema kuwa chama kama taasisi haitambui uteuzi na kuapishwa kwa wabunge hao.
Hakuna orodha iliyopelekwa na chama, hakuna fomu ambayo fomu zote walizotuletea ndio hizi, hakuna fomu ambayo tuliijaza na kuipeleka. Kikao cha kamati kuu ambacho ndio mamlaka ya uteuzi haijafanya uteuzi wowote, na hivyo waliokwenda kuwapa walikwenda Bila baraka za chama.
Ni katibu wa Chadema huyo John Mnyika. Awali nilizungumza na mwandishi wetu wa Dar es Salaam Eagan Salla kupata maelezo zaidi kuhusu mvutano huu ndani ya Chadema.
Tuliona siku ya jana wabunge 19 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wale wa viti maalum wakiapishwa, ikiwa na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akieleza kwamba ni wabunge ambao majina yalipelekwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa hiyo wakaapishwa. Lakini tangu hapo kumekuwa na sintofahamu, chama kikisema kwamba hakitambui nani ambaye alipeleka majina hayo kwa ajili ya mchakato huo wa kuapishwa kwa wabunge hao kuendelea. Kwa hiyo kumekuwa na hiyo vuta ni kuvute, au akisema hiki hawa akisema hivi. Kwa hiyo hakuna taarifa ambazo ni za kueleweka sana, lakini ndivyo ambavyo imetokea. Wabunge wameshaapishwa, lakini chama kinasema kwamba chenyewe hakitambui nani ambaye amepeleka majina na tayari kinasubiri kufanyika kwa kikao cha dharura basi ili hatua ziweze kuchukuliwa.
Walioapishwa wenyewe wamesema chochote hadi sasa?
Jitihada za BBC kuwatafuta kwa kweli hazijazaa matunda, kwa sababu tumejaribu mara kadhaa kumpigia Halima, kumpigia Esther Matiko na wengineo, lakini kwa bahati tulibahatika kuona kipande cha video Esther Matiko akizungumza na baadhi ya waandishi ambao walikuwepo nje ya ukumbi wa bunge baada ya kuapishwa siku ya jana. Akijibu maswali yao alisema kwamba mamlaka husika ndio zimepeleka majina yao bungeni, lakini hakutaka kwenda mbali zaidi kueleza ni mamlaka zipi haswa.
Labda spika wa bunge, kwa sababu kama unavyosema spika wa bunge aliyewapisha yeye amesema lolote kuhusu mkanganyiko huo?
Spika wa bunge hakueleza chochote kuhusiana na mkanganyiko, lakini kwanza aliwapongeza kwa kuapishwa na kuwa wabunge kamili wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akaeleza kwamba yeye amepokea majina kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa hiyo ulikuwa ni wajibu wake kuwaapisha wale watu ambao wanauliza labda imekuwaje amewaapisha bunge aliendelee, lakini akaeleza taratibu zile za kibunge ambazo zinampa mamlaka yeye kuwaapisha popote pale ambapo panaandaliwa na bunge na yeye spika yupo.
Bila shaka Egan, mmeitafuta tume kujua na wao walipokea kutoka kwa nani majina hayo, sijui wamesemaje.
Jitihada za kuwapata Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwetu BBC hazijazaa matunda, lakini kuna chombo kimoja cha habari ambacho kilifanikiwa kuwasiliana na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambaye yeye aliwaelekeza wamtafute mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hakuna majibu ya wazi ama ya moja kwa moja ya namna ambavyo majina yalikwenda tume na yakatoka tume kwenda bungeni.
Mchakato wa kuwapata bunge wa viti maalum ukoje kisheria?
Kwa mujibu wa taratibu, mchakato huanzia ndani ya chama husika. Kila chama kina katiba ya kwake, lakini kwa mfano kwa katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kwa mujibu wa katibu mkuu wake John Mnyika ameeleza mbele ya waandishi wa habari leo ni kwamba mchakato unafanyika na ile kamati kuu ya chama, na baadhi ya fomu ambazo ni stahiki zikishajazwa na kutiliwa saini na taratibu nyingine, basi chama ndo kinachukua majina yale na kuyapeleka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo wao watatangaza majina yale na hatua nyingine sasa za kitaratibu zitafuata.
Ni mwandishi wetu akiwa jijini Dar es Salaam, Eagan Salla. Matangazo yetu basi ya redio yanaweza kusikika kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa unakisikia hapo, na pia kipindi cha Dira ya Dunia redio kila jioni. Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus.
Kwa mara ya kwanza katika ulingo wa kisiasa nchini Ghana unashuhudia ongezeko kubwa la idadi ya wanawake wanaotaka kugombea urais wa nchi hiyo. Uchaguzi wa mwaka huu una wagombea urais watatu wanawake na makamu rais kwa upande wa chama kikuu cha upinzani National Democratic Congress. Hii ni mara ya kwanza kwa chama kikuu cha kisiasa kumchagua mwanamke kuwa mgombea mwenza, na ikiwa upande wa upinzani utashinda, basi kwa mara ya kwanza Ghana itakuwa na makamu wa rais mwanamke. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Profesa Jane Nana Opoku Agyemang ni msomi na sasa amekuwa ni mwanasiasa. Yeye anagombea nafasi ya umakamu rais akiwa na mwanamke wa kwanza kugombea wadhifa huu.
It is not so much about the individual. It is about what it signifies.
Jambo hili sio kuhusu mtu mmoja, bali ni kuhusu umuhimu wake. Ni kuhusu watu wanaona kuwa ni kitu kinachowezekana, sio tu ni kwamba kila mtu anaweza kuchaguliwa kuwa mgombea mwenza kwa chama chochote cha kisiasa, lakini iwe ni kuhusu ndoto, kama vile nikitaka kuwa mwanaanga, iwe ni kitu kinachowezekana kwa sababu nina haki sawa ya kuwa hivyo.
Because I'll have an equal opportunity to become that.
Wapigaji kura hawakuzoea kuona wanawake wakifanya kampeni za wadhifa wa juu katika siasa nchini, lakini umati umepokea vema. Ijapokuwa siasa za Ghana zinahusu zaidi vyama viwili vikuu vya kisiasa, lakini pia kuna wagombea wanawake wengine watatu wanaotoka katika vyama vidogo vya kisiasa nchini. Nana Konadu Agyeman Rawlings, mke wa rais wa zamani wa Ghana, mrembo wa zamani, mfanyabiashara na kocha wa wekezaji Bi Brigitte Dzogbenuku, na mkulima kakao Akua Donkor.
Women at local leadership are strong.
Wanawake katika serikali za mitaani imara, wako wengi na wanataka mabadiliko mengi katika jamii. Gharama ya uchaguzi ni kubwa, ilinibidi nilipe dola 17,000 na nilifikiria ili kuwahamasisha wanawake zaidi wangelipunguza ada hiyo. Nimependekeza jambo hili kwenye tume ya uchaguzi.
Thought that to encourage more women, the fee would have been reduced.
Ikiwa wewe ni mwanamke na unapendelea siasa, na kupa moyo. Hakuna sheria nchini Ghana inayowazuia wasiojua kusoma na kuandika kugombea uchaguzi. Hivyo ikiwa umeelimika au hapana, fanya kazi kwa bidii na shiriki katika siasa.
Bado hakuna wanawake wengi wanaowakilishwa serikalini. Kuna asilimia 13 tu ya wabunge wanawake, hiki kikiwa ni kiwango cha chini kabisa cha wastani wa dunia ambao kwa sasa ni asilimia 24.1.
It gives hope to women.
Inawapa wanawake wengine matumaini, inakuwa ni kigezo kwao, ni kitu ambacho wanawake wengine wanaweza kuiga. Inaondoa kile kizuizi kama hatutaweza kufanya na inaimarisha sifa zetu za kisiasa.
Kuna njia refu ya kupitia, lakini wakati kukiwa na wanawake zaidi wakifanya kampeni zao kwa hamasa, wengi wanatarajia kwamba huenda Ghana hivi karibuni ikawa na makamu wa kwanza wa rais mwanamke au hata rais. Suluma Kasim, BBC.
Wanawake oye! Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video na vile vile matangazo yetu ya Dira ya Dunia televisheni unayapata kupitia mtandao huo. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Wakenya wasiopungua 10 wamekamatwa na kusafirishwa hadi nchi jirani ya Ethiopia huku hali ya wasiwasi katika eneo la mpaka nchi hizo mbili ikizidi. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.